Now to politics. Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua says his presidential candidature will not affect the unity of the opposition. Speaking during a church service at the PCEA Illasit in Kajiado South, Kajiado County, the former deputy president said the opposition will ultimately agree on one candidate to face off with President William Ruto ahead of the 2027 general elections.
DCP party leader Rigathi Gachagua, who is on a three-day chama offensive in Kajiado County, attended a church service at PCEA Illasit in Kajiado South. Gachagua explained that his bid to vie for presidency in the next general elections will not be a dividing factor in the opposition, promising to support whichever candidate emerges the winner in the presidential nominations.
Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. So we want to clarify to the people of Kenya that our objective, our plan, our quest to have one single presidential candidate still stands.
The former deputy president then poked holes into the Kenya Kwanza administration's development agenda.
Mimi naona haya kwa sababu nilikuwa hapa tukitafuta urais, tukafanya promises mingi sana, na hizo promise bado timiza. Hii barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta ni aibu kubwa, kwa sababu ni jambo ambaye tuliahidi.
The DCP party leader also faulted a section of Kenya Kwanza leaders over what he termed as attempts to gag former President Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye.
Elsewhere, the United Green Movement Party leader David Maraga has criticized the government over rising cases of political hooliganism, citing an incident in Seme where Siaya Governor James Orengo was ejected from a funeral ceremony.
Goons who can't allow Honorable Orengo to even mourn his friend's mother. And you know what they were chanting. I mean, nothing was done. The police, I saw the police there standing by, I mean, almost helpless. We can't have a country run like that.
Elsewhere, Ol Kalou by-election campaigns have intensified, with the pro-government team led by Nyandarua Woman Representative Faith Gitau and former Cabinet Secretary Moses Kuria mobilizing support for the candidate who will win in the UDA nominations ahead of the mini-polls slated for July 16, 2026.
Sisi chama tawala tuko na candidates 10 of them, hata nimeona wengine wameongezeka hapa siku ya leo. Tuko na wengi sana. Na wasihi na waomba tarehe 9 mjitokeze tufanye nominations, na nominations zetu zitakuwa free and fair.
Hakikisheni ya kwamba kiongozi ambaye mnaenda kuchagua atafanya kazi na serikali iliyoko, ili hii maendeleo yote ambayo tumekuja hapa kuwasaidieni, kuwe na mtu ambaye atakuwa nyapara wenu ambaye anafanya kazi pamoja na serikali iliyoko.
Kama kuna mtu ambaye anafikiria watu la eneo hili la Mount Kenya wanaweza kuwa wajinga, wao ndio walipika chakula halafu ati waachie wengine wakule.
Tilio Marco for Sunday Express.